Yesu tunaiona kuwa ni njema. Nasi Bwana tunahitaji Mfalme Yesu ukatuguse. Mfalme jemedari, baada hii Mungu kaifanye kuwa manukato mbele ya kiti chako cha enzi, maana wewe ndiwe Mungu uliye kuabudiwa. Tunahitaji wewe Yesu katawale ibada hii, onekana, kwa sababu wewe ndiwe mfalme ustahilie kuabudiwa. Kama Mungu maelfu kwa maelfu elfu yanavyokuabudu wewe Mungu, nasi Baba tunaungana Mfalme Yesu asubuhi ya leo tukikuabudu wewe Jehova, tukikuhitaji Yehova Mungu mwenye enzi, uliyeinuliwa juu sana, uliyeketi mahali palipoinuka. Achilia uweza wako na nguvu Bwana, zikapate kutamalaki katika eneo hili na nyumba yako tunapoenda Bwana.
Amina. Haleluya. Jamani, haleluya. Hebu piga makofi mengi mbele za Bwana. Fadhili zake ni za milele. Basi kwa wakati huu niombe msiondoke. Mungu abarikiwe sana kwa huduma njema, lakini naomba tusiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana. Niliyesimama mbele yako mimi majina yangu ni Amanieli Clement Mrutu, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, natokea jimbo la Arusha Mashariki, lakini section ya Arusha mjini. Askofu wangu wa jimbo anaitwa Mchungaji Orososi, lakini mwangalizi anaitwa Mchungaji Zefania Muna. Mimi ni baba wa familia. Jamani, mimi ni baba wa familia. Amina. Hebu piga makofi, maana hata mimi Mungu amenibariki ni baba wa familia. Basi asubuhi ya siku hii ya leo kama ilivyo ni njema sana, zaidi sana machoni pangu, kwa sababu Bwana amenitendea neema ya kuwa hivi nilivyo, kama hivi nilivyo mbele ya macho yako. Lakini kabla ya kwenda mbali sana, labda nikatambue uwepo wa watumishi wenzangu ambao wote kwa ujumla wetu tuko mahali hapa kwa ajili ya ibada hii, kisha niendelee na mambo mengine. Basi nichukue nafasi wakati huu kuwakaribisha wafanyakazi wasiokuwa walimu mahali pale walipo, tusimame tuweze kupungiana kwa ishara ya oh, jamani, haleluya. Baada ya hapo niwasimamishe watumishi wa Mungu wa huduma ya mtoto mahali mlipo, pigeni mikono yenu tumshangilie Bwana kwa ishara ya kusalimu. Amina, haleluya. Mahali walipo ndugu zangu wa mwaka wa kwanza, hebu pia tusimame, tunyoshe mikono, tupunge kwa ajili ya kusalimu kusanyiko la Mungu. Haleluya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mwaka wa pili pia tusimame, watumishi wa Mungu, tupunge mikono kwa ushindi. Barikiwe sana watumishi wa Mungu. Na wakati huu nitaenda kwa ajili kuwasimamisha ndugu zangu, wanafunzi wenzangu ambao tuko kwenye mstari wa mwisho. Mungu akijalia majira yajayo tutaitwa wahitimu kwa ushindi mkubwa. Hebu tusimame, tunyoshe mikono, tupunge mikono kwa Bwana na nderemo nyingi, apokee utukufu na sifa na heshima kwa sababu pia kanisa hili. Haleluya, haleluya, amina. Mbarikiwe sana mtumishi wa wenzangu mwaka wa tatu. Lakini bila kusahau, napenda kwa heshima kubwa nisimamishe serikali yangu nzuri ya wanafunzi ninayoipenda sana, wasimame pia wasalimie katika muda na wakati kama huu. Serikali ya wanafunzi naomba wasimame mahali pale tulipo, tusimame watumishi wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Wakati huu unaelekea upande muhimu sana ambao kwa kweli ni wa kipekee sana. Nigeukie meza kubwa ambayo kwa kweli moyoni mwangu kutoka kwenye vilindi vya moyo kikweli kweli na sababu ya kutoa shukrani nyingi sana kwa meza hii, hasa nikianza na mkuu wetu wa chuo Mchungaji Exaudi Esauli Sulile, mkuu wetu wa chuo, baba mzuri sana ambaye anafanya kazi ya kuchonga mawe ambayo yanafaa kwa ajili ya kujenga nyumba ya ufalme wa Mungu. Nishukuru pamoja na walimu wetu wenza wote kwa ujumla wao, kwa kweli niwashukuru sana kwa sababu nilikuja hapa mwaka juzi 2024, nilikuja kabisa hapa sijui namna ya kutoka, sijui namna ya kuingia. Walinipokea, na katika kunipokea walinichukulia vile nilivyokuwa. Maana ukweli usiopingika ni kwamba nilikuja hapa sikuwa kama nilivyo. Mimi mwenyewe na ushuhuda wa kujishuhudia ndani kwamba sikuwa hivi nilivyo, lakini kwa jinsi ambavyo walivyo wazazi na walezi wazuri wamenifanya niko hivi. Hata sasa ile huduma ule wito niliokuwa nao wameuwekea, wameujenga, wamewekea msingi. Hata nikiambiwa sasa nenda uendako, niko bora kuliko nilivyokuwa nilipokuja, niko bora kwa neema ya Mungu. Hebu tupige makofi mengi kwa ajili ya Libarikiwe. Siku moja nilikuwa naongea na mwenzangu mmoja wakati tuko huko, akaniambia sasa hivi kama tu inafaa kwenda chuoni tupewe cheti tuondoke, nataka nikatengeneze kigango. Si kwamba anataka kuasi, hapana. Vile alivyo sasa si kama alivyokuja. Akanitia moyo nikabaki hivyo nilivyo. Haleluya. Haleluya. Basi kama ilivyo desturi kwa wakati huu nitaelekea huko, kwa sababu shukurani za hivyo hazitolewi maneno matupu. Angalau kuna kidogo hapa ambacho Bwana amenipa. Nitaenda kushika walimu wangu mkono nikiwaambia nashukuru, japokuwa hailingani na kile walichokifanya, lakini ni hisia zangu za ndani za shukurani zinazoonekana katika hali ya nje kwamba nashukuru sana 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 sana. Kwa hiyo wakati nitaomba praise, munisindikize kwa pambio yoyote ya kumshangilia Bwana ili niende pale.
Shukuruni Bwana kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake
Haleluya, haleluya. Makofi mengi kwa Bwana. Niwashukuru sana watumishi wa Mungu wana praise. Kwenye viti vyenu ili tukaweze kuendelea na kilichoko mbele yetu. Basi kwa wakati huu, baada ya mambo hayo, nafikiri moja kwa moja twende tuingie kuangalia ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya siku hii ya leo. Tufungue Biblia zetu katika Injili ya Yohana sura ya 16. Tufungue andiko letu la msingi katika Injili ya Yohana sura ya 16. Injili ya Yohana sura ya 16, na pale tutasoma mstari wa 6 mpaka wa 7. Tutaruka tutasoma wa 11 na tutasoma wa 13 na wa 14. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 6 na wa 7, tutasoma wa 11, wa 13, tutamalizia na wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nafikiri wote tutakuwa tumefika. Neno la Mungu linasema, Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 6, na tunaanzia wa 6, inasema, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Tende mstari wa 11. Mstari wa 11 unasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mstari wa 12, 13. Turuke twende mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. 14. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Baba Mtakatifu, Mungu wa uzima, Mungu wa neema nyingi na rehema, Tuko mbele zako wakati huu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo asubuhi ya siku hii ya leo umelituma katikati yetu. Bwana, na sisi sasa tumeketi mezani pako kwa ajili Bwana kupitia neno hili ambalo ni mkate wa uzima kwa ajili Baba ya kanisa lako na watu wako. Tunakuja kwako sasa tukitulia kimya. Tunaomba Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu ukaseme, ukatupe kuelewa, ili kwamba Mungu makusudi yako yakaweze kutimia katika Bwana kutuhudumia kwa ajili ya ufalme wako. Nami najinyenyekesha na kujiweka kwako sasa, nikijiacha kwako Roho Mtakatifu, unitumie tu kama chombo kwa ajili ya kusema na mkutano wa watumishi wako hawa ambao ni wa thamani mbele zako. Asante Bwana kwa kufanya Mungu yote atakuwa kwa ajili ya utukufu wako. Ukitubariki, ukituinua, ukitujenga, ukikutana na maisha yetu kwa ajili ya kutuponya. Maana Bwana ndio shauku yako siku zote, kwa ajili unatuwazia mema. Kwa Yesu Kristo Baba nimekuomba nikikuamini na kukushukuru. Amina. Amina. Baada ya kuangalia andiko letu la msingi katika Yohana hivyo kama tulivyosoma, ujumbe, kichwa cha ujumbe huu nimekipa jina hili: kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Mwandishi wa kitabu hiki ni Yohana. Huyu Yohana mtoto wa baba mmoja aliyekuwa anaitwa Zebedayo, na yeye alikuwa miongoni mwa mitume wa kwanza wa Bwana Yesu ambao aliwaita wakati anaianza huduma yake. Lakini yeye alipata nafasi ya kutumika pamoja na ndugu yake anayoitwa Yakobo. Maana ukiwaona hao Yohana na Yakobo wanaitwa wana wa Zebedayo. Lakini pia sifa yake kubwa au kitu cha pekee ambacho alikuwa nacho huyu mwandishi, yeye anajulikana kwenye Injili hiyo ya Yohana kwamba mwanafunzi aliyependwa na Bwana Yesu. Au tunaweza kusema aliyekuwa anapendwa sana. Na ni maandiko yanathibitisha. Utakapoangalia hiyo Injili ya Yohana sura ya 13 na mstari wa 23, utaona anazungumzia habari hiyo ya kwamba yule mwanafunzi aliyopendwa. Lakini hata Injili hiyo sura ya 19 mstari wa 26 utayaona hayo mambo. Na huyu Yohana alikuwa ni mtu ambaye aliishi maisha marefu kati ya wale wanafunzi wa Yesu 12 au mitume 12 ambao kwa maarufu wanaitwa Senashara, ndiye mtume wa mwisho kufariki. Lakini pia aliandika vitabu vitano katika Agano Jipya. Injili yenyewe ya Yohana ambayo tumekwisha kuisoma, lakini pia nyaraka zile tatu, waraka wa kwanza wa Yohana, wa pili mpaka wa tatu. Lakini pia aliandika kitabu cha Ufunuo ya Yohana. Jamani, amina. Hiyo ndio sifa za pekee kati ya nyingi ambazo huyu mwandishi alizokuwa nazo. Waandikiwa alikuwa anawaandikia waumini wa Kiyahudi waliokuwa kule Efeso. Na mada kuu ya injili hii, Yesu ni Yesu mwana wa Mungu. Mwaka wake wa kuandikwa ni mwaka wa 80 mpaka mwaka wa 95. Lakini pia kusudi la kuandikwa ilikuwa kusisitiza uungu wa Yesu na kuhusu nafasi yake ili waokolewe. Na kuna mambo matatu makuu katika injili hii ya Yohana. Jambo la kwanza ni ishara, jambo la pili ni kuamini, lakini jambo la tatu ni uzima wa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika utangulizi huu wa somo naweza tukajiuliza swali kwamba maana ya kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo ni nini? Naweza tukawa na maswali mengi na majibu mengi, lakini mimi nimetafsiri tu kirahisi hivi kwamba ni kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu na kumpa nafasi akuongoze katika maisha.
Ni kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu na kumpa nafasi akuongoze katika maisha. Kwa sababu kujua tu na unajua kufahamu na kutenda ni vitu viwili tofauti. Ndio maana utakuta ya kwamba hakuna mtu unayemwambia habari ya Roho Mtakatifu, asilimia kubwa ya waamini wa aina tofauti tofauti akaacha kukuambia kwamba anamfahamu Roho Mtakatifu. Zimetengenezwa taratibu nyingi sehemu mbalimbali, hata kuna mahali ambako mpaka kuna siku ya Pentekoste na kadhalika. Lakini Roho Mtakatifu hana nafasi kwenye maisha ya maeneo kama hayo. Lakini mimi nakwambia kwamba ni kutambua na kumpa nafasi akuongoze katika maisha. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Mkristo sio mtumishi? Ni kwamba uhusiano wa wetu sisi na Mungu unaanzia kwenye Ukristo. Utumishi ni kitu cha ziada. Utumishi ni kitu kingine. Kwa hiyo dhamira yangu ni kukufanya kwamba uelewe kwamba Ukristo wako ni wa thamani kuliko utumishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mtu akajitangaza mtumishi, lakini maisha yake sio ya Kikristo. Kwa hiyo anaweza akawa na utumishi cheo. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba sisi wote tuwe wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tuwe wa Kristo, tumfananie Kristo, tutembee pamoja na Kristo. Kwa hiyo ni kutambua nafasi yake Roho Mtakatifu na kumpa nafasi atuongoze katika maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumpe nafasi Roho Mtakatifu atuongoze. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Nafikiri kama tunavyofahamu au kama ilivyo, Roho Mtakatifu ni nafsi. Roho Mtakatifu ni ofisi katika uungu wa Mungu. Ni ofisi katika uungu. Yeye ni sawa na Mungu Baba, Mungu Mwana na yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Na ni Mungu kweli kweli, kwa sababu ukiangalia sifa zake zinathibitisha kwamba yeye ni Mungu. Maana yeye ni wa milele. Yeye anajua yote. Yeye anaweza yote. Yeye yuko kila mahali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anazungumza wakati anawaaga wanafunzi, amewapa kazi ya kuhubiri Injili. Lakini msisitizo wa mwisho ilikuwa kwamba wasitoke, wasubiri ahadi, wasubiri watiwe nguvu. Kwa nini? Ilikuwa ni kitendo cha Yesu kwenda na kurudi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akikaa na wanafunzi, kutokana na andiko letu tulilosoma, anasema ya kwamba yanifaa mimi niondoke, maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja. Na hiyo haikuwa rahisi sana kwa wanafunzi, ilikuwa ni kitu ambacho kidogo ni kigumu, lakini kuna mahali ilibidi wafike waelewe. Kwa nini? Yesu alijua akitembea katika mwili hakuna ukamilifu kwa jinsi ambavyo angekuja Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu Yesu akawa anakaa ndani yetu, kwa sababu anasema mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makao ndani ya hao watu wanaoamini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa hapa Bwiru, akiwa kwenye mwili, kule Nyamangolo halikuwa hayupo, lakini Yesu alipoondoka Roho Mtakatifu akaja. Yesu yuko kila mahali kwa njia ya Roho Mtakatifu, na anafanya kazi ile ile na anatenda kazi ile ile. Kwa hiyo utaona kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ni wa muhimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pamoja na umuhimu huo wa Roho Mtakatifu, kwamba inapaswa tumpe nafasi, lakini tusipompa nafasi huyo Roho Mtakatifu katika maisha, huwezi kutambua mamlaka na nguvu ulizonazo. Tusipompa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha, hatuwezi kutambua mamlaka na nguvu tulizonazo. Tukiangalia katika andiko letu la msingi, mstari wa 11 unasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Yesu anapokuwa kwenye maisha yetu, tukimpa Roho Mtakatifu nafasi, Yesu akiingia ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, yule mkuu wa giza hana mamlaka. Lakini tusipompa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha, hatuwezi kutambua Uweza na ukuu wa Mungu katika maisha. Hatuwezi kutambua. Ndio maana Yesu anatembea, anasema kwa habari ya ule mkuu amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Na ukisoma Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 utagundua kisa hichi kwamba tusipompa nafasi Roho Mtakatifu atuongoze maisha yetu, hatuwezi kutambua au kujua mamlaka au uweza wa Mungu katika maisha yetu. Katika hiyo Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 utakutana na habari moja kuhusu wanafunzi wa Yesu. Walipokuwa wanatembea na Yesu katika kufanya huduma, waliletewa mtu mwenye pepo. Wakafanya huduma ya kukemea usiku kucha. Hakuna kitu ambacho kilichotokea. Na Yesu aliporudi kutoka mlimani, wale wenye yule mgonjwa, yule mhitaji walimkimbilia, wakamwambia njoo umponye, umponye mtoto wetu, kwa sababu hao wanafunzi wako wameshindwa, wameombea usiku kucha lakini hakuna matokeo. Na Yesu akafika akafanya huduma akafunguliwa. Na huu mstari ukiusoma utakuta kwamba walipokutana na Yesu, wamekutana sasa wanamwambia kwamba mbona sisi tulishindwa. Kwa hiyo pasipo kumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yetu, hatuwezi kutambua uweza na nguvu za Mungu zilizoko katika maisha yetu dhidi ya shetani. Lakini jambo jingine utakutana ukisoma pale kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 14, utakutana na habari nyingine, watu ambao walichukulia kama watumishi, walivutiwa na kufanya kazi ya Mungu, walivutiwa na kazi ya watu kufunguliwa, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwa kwenye maisha yao, hakuwa kwa wakati huo, hakuwa na nafasi kwenye maisha yao, mambo hayakuweza kuwa kama yalivyokuwa. Utakutana hao pona wana wa kuhani mmoja mkuu anaitwa Skewa. Waliona vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika na mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa anafanya huduma, nao wakatamani kufanya. Wakamkuta mtu mwenye pepo, wakaliapisha lile pepo kwamba tunakuamuru kwa jina la Yesu anayohubiriwa na Paulo umtoke mtu huyu. Lakini pepo yule aliwajibu akasema kwamba Yesu namjua, Paulo namfahamu, na nyie ni akina nani? Kisa kilichotokea nafikiri kwamba tunafahamu kwamba aliwashinda wawili, akawararulia nguo, wakakimbia bila nguo. Kwa hiyo tusipompa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yetu, hatuwezi kuona au kutambua uweza wa Mungu ulioko katika maisha yetu. Lakini jambo jingine, ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 15 na wa 17, utaona kisa kingine cha mtumishi wa Mungu Elisha na mtumishi wake anayeitwa Gehazi. Walikuwa mahali wako. Mfalme yule mfalme wa Amaleki alijua, aliugua sana moyoni, maana wakipanga kitu kule Israeli wanafahamu, wakipanga zao, wakitamani kushambulia wana Israeli wanafahamu. Akasema ya kwamba labda katikati yao kuna shushushu, kuna kachero anayosema mambo yao. Lakini mtu mmoja akamwambia kwamba hakuna, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Elisha. Basi akatuma watu ili ajue kwamba huyo Elisha anakaa wapi ili wamchukue. Na kweli walikwenda wakafahamu mahali mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa, na walipofika pale, walifika usiku, wakawa wanawavizia kwenye ule mji wamewazunguka. Na yule Gehazi alipotoka asubuhi, aliona jeshi limewazunguka na wapanda farasi. Akafadhaika sana, maana aliangalia katika macho ya nyama. Akarudi akamwambia, ole wetu bwana wetu, maana kuna jeshi kubwa liko. Lakini Elisha akamwambia, walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande ule. Kwa hiyo kutokumpa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha, huwezi kuona uweza wa Mungu ulioko kwenye maisha. Lakini pamoja na hayo yote, yako mambo ya kutusaidia ili kwamba tuweze kufikia mahali pa kumpa Roho Mtakatifu nafasi kwenye maisha yetu. Yako mambo ya kutusaidia, maana ukiangalia hali hiyo ni ngumu, unatembea, unalikiri jina la Bwana, Lakini kwa sababu hujampa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha, unakuta kwamba uweza wa Mungu hauwezi kuwa dhahiri kwako. Unafanya huduma lakini mashaka yamejaa, huna furaha tu kama hivyo. Kwa hiyo yako mambo ya kutusaidia. Haleluya. Mambo ya kutusaidia ili kuweze Roho Mtakatifu apate nafasi kwenye maisha ni kuwa na kiu na shauku ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni kuwa na kiu na shauku ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 7 neno la Mungu linasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Jamani, haleluya. Yesu alitaka kuwajengea wanafunzi shauku kwamba ni kweli anaondoka, tumehuzunika, cha kufanya nini? Akawaambia kuna mwingine anakuja, kuna msaidizi anakuja, huyo atakaa na nyie wote. Kwa hiyo kuambiwa kwamba tunaondoa kitu hiki, mtu akaja akasema hii nyumba yako nataka niibomoe, lakini nataka nikujengee nyumba iliyo bora kuliko hii. Nafikiri ya kwamba kuna shauku na matarajio ya kutamani ya kwamba kitu kinachokuja ni cha namna gani. Kwa hiyo alijenga shauku, wakakaa. Ndio maana unakuta hata Yesu alipoondoka, japokuwa ilikuwa inauma, lakini walikaa, walikusanyika wote pamoja, wakangoja kwamba ni ahadi ya namna gani huyo msaidizi aliyeahidiwa, mwenye nguvu, ambaye atatusaidia, ambaye atatukumbusha yote tuliojifunza na kutufundisha na kutuingiza kwenye kweli, ni wa namna gani. Kwa hiyo walijenga shauku, walijenga shauku. Kwa hiyo ili kwamba tuweze Roho Mtakatifu apate nafasi kwenye maisha yetu, ni kumkaribisha Roho Mtakatifu, ni kuweka hali ya shauku ili kwamba tuweze kupokea, kuweza Roho Mtakatifu aweze kukaa kwenye maisha yetu. Jenga hali ya shauku, shauku ya kumpokea. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 na wa 38. Huu mstari ni mzuri sana. Yesu alikuwa kwenye sinagogi katika sikukuu ya vibanda, lakini akasimama akasema ya kwamba mtu akiona kiu kwangu anywe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aje kwangu anywe. Aje kwangu anywe. Mtu akiona, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kuona kiu. Ili Roho Mtakatifu apate nafasi kwenye maisha, ni jambo la kuona kiu, ni jambo la shauku, ni jambo la kuhitaji. Hapo Roho Mtakatifu atakuja kwenye maisha, atakuja na kutembea kwenye maisha yako kwa ajili ya kiu ambayo iko kwenye maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utamuona mwanamke Msamaria katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4, 10, 14 mpaka 15. Yohana sura ya 4 mstari wa 10 na wa 14 na wa 15. Utakutana na Yesu na mwanamke Msamaria walipokuwa wanakutana, alipokuwa anaombwa maji na Yesu katika njia ya kumfikishia ujumbe, na Yesu akamwambia ya kwamba ungelijua karama ya Mungu, na yeye anayekuomba maji, anayekuambia nipe maji, ni ungemuomba maji ya uzima. Nipe maji ni ungemuomba maji ya uzima. Yule mama akafurahi, akasema ya kwamba nayataka hayo maji ili nisije tena ota. Japokuwa ni alijenga shauku kwamba sasa yuko tayari kusikiliza ili aweze kupata kitu. Kwa hiyo njia ya Roho Mtakatifu kutujaza au kupata nafasi kwenye maisha yetu ni kutengeneza shauku kwa ajili ya kumpata Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kujenga shauku. Nakumbuka kipindi ambako Bwana Yesu ameniokoa, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niliingia kwenye kanisa la watu wa Mungu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini walikuwa wananiacha hoi, upendo wao ulinigusa ndio, lakini walikuwa wananiacha njiani tunapokwenda kumwabudu Mungu au kumuomba. Wakati wao wanaomba, mimi nazimika. Kwa sababu gani nazimika? Ile nguvu walionayo, ile shauku ya kukutana na Mungu walionayo, ilikuwa mimi nanyamaza.
Kwa hiyo wakiomba nasema, Mungu ukinisaidia kuomba kama hawa watu, ukinipa kuchangamka kama hawa watu, nitakushukuru. Kwa hiyo mimi kila nikitoka nikiingia nilikuwa nina shauku ya kutamani ili kwamba nipate kile kitu ambacho walichokuwa wako nacho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kujenga tu shauku, ni kujenga shauku. Kutafutwa na kuendelea kujazwa. Jambo jingine ni kutafuta kujazwa na kuendelea kujazwa. Kutafuta kujazwa na kuendelea kujazwa. Unakuwa na shauku kwamba sababu Roho Mtakatifu akija sio ndio imeisha, lakini yeye atakaa na sisi hata milele. Kwa hiyo namna ya kufanikiwa ni kuendelea kutafuta kujazwa na kujazwa na kujazwa tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa wanafunzi haikuishia tu siku ya Pentekoste, lakini kadiri walivyokuwa wanakaa na Roho ana nafasi kwenye maisha yao, walikuwa wanaendelea kujazwa na kujazwa na kujazwa. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 inasema, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Msilewe na kwa mvinyo, kwamba kana kwamba kitu ambacho kinaweza wakati mwingine tukakionea shauku, tukakiendea kwa kila wakati ni kujazwa jamani Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baada ya hiyo shauku ambayo imekuja ndio kuwa nayo baada ya kutafuta kujazwa, kitu kilichotokea, nilijazwa na Roho Mtakatifu. Nilipata hakika kwamba nimeokolewa. Nilipata furaha ya kweli. Nilipata amani ya kweli. Deni ya hukumu ya dhambi moyoni iliisha, kwa sababu Bwana aliugusa moyo wangu akautosheleza. Jamani, haleluya. Haleluya. Japo matokeo mazuri endapo utampa nafasi Roho Mtakatifu akuongoze kwenye maisha yako, na pia yako matokeo mabaya endapo hutampa nafasi Roho Mtakatifu akuongoze kwenye maisha yako. Matokeo mazuri, utaongozwa na Roho Mtakatifu katika mapenzi ya Mungu. Utaongozwa na Roho Mtakatifu katika mapenzi ya Mungu. Yohana 14 mstari wa 16 26 pale inasema na mzungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 inazungumzia hayo mafuta kwamba yatatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matokeo mabaya, utakosa uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha. Mstari wa 13b pale unazungumzia kwenye andiko letu la msingi. Lakini unaposoma Samueli wa kwanza sura ya 15, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 25 na wa 26, utamuona Sauli mbele ya Samueli. Sauli amemwasi Mungu. Sauli amefuata akili zake. Sauli amefuata mapenzi yake na tamaa zake. Lakini pia andiko lingine ukiona Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 11, utamuona Samueli mbele ya mwanamke mchawi wa kule Endori. Utaona kwamba alifikia mahali sasa Bwana amemwacha, ameacha kutafuta msaada kwa Mungu, anaenda kwa mchawi wa Endori ili kwamba amjibu kwa habari ya matatizo yaliyoko, amjibu kwa habari ya vita vilivyoko mbele yake. Kwa hiyo ikawa mbaya, akaenda kwa mchawi badala kwenda kumfuata Mungu. Mtu ambaye alikuwa amepakwa mafuta na Bwana kuwa mfalme, mtu ambaye alikuwa amejazwa na Roho hata akatabiri, lakini akaenda kwa mchawi. Kwa nini? Kuna mahali alilegea, aliacha ile kanuni ya kutamani kujazwa na kujazwa na kujazwa. Mwisho adui akaingiza mikono yake, akarudi nyuma, akaacha kumpa Roho Mtakatifu nafasi kwenye maisha yake, akageukia kwa shetani. Kwa hiyo asubuhi ya siku hii ya leo, mtumishi wa Mungu, nikuombe usimame mahali ulipo. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwenye maisha ya Mkristo. Inapaswa tumpe nafasi kila siku. Kumbuka kwamba wakati tumejazwa, tunatamani tena tuendelee kujazwa. Na faida kubwa ni kwamba tutaona uongozi, tutaongozwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha. Tutaongozwa kwa maisha yetu yakiongozwa na Roho Mtakatifu. Huduma yetu itakuwa ya baraka, huduma yetu itakuwa na ufanisi, kwa sababu sisi tuko tunaongozwa na Bwana. Hebu tusimame mbele za Bwana. Nikuite mbele kama unatamani kwamba Roho Mtakatifu apate nafasi kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu akupe viwango vingine, maana Bwana ana viwango siku kwa siku vipya. Usiridhike na hali ulionayo, pita mbele.
Utakumbuka kwenye Ezekieli 47 ule kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 inaelezea jinsi ambavyo yule mtu anayetabiriwa pale kwamba alikuwa anapima vipimo vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Dhiraa 1000 maji yalifika kwenye viiko, dhiraa 1000 zingine maji yalifika kwenye goti, dhiraa 1000 zingine maji yalifika kiunoni, dhiraa 1000 zingine maji yalikuwa mto usioweza kuvukika lakini wa kuogelea. Inatamani kuwa na shauku ya kuongezwa, kuongezwa, kwa sababu Bwana ana viwango vikubwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Hebu tuende mbele za Mungu wakati tutaikabisha serikali ya wanafunzi ije tuombe na watumishi wa Bwana kwa ajili ya kutamani kupandishwa viwango. Najua hilo ni hitaji la kila mtu. Hakuna mtu hahitaji viwango. Hakuna mtu ambaye amefika. Acha kuridhika, elekeza moyo wako kwa Bwana, mwambie niguse kipekee asubuhi ya leo. Baba mwenye haki, Mungu wa uzima, asante Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ulioifanya Bwana. Umezungumza na maisha yetu Yesu kwamba wewe ni Emanueli ambaye ni Mungu pamoja na wanadamu, na wewe unakaa pamoja na sisi sasa kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Kusudi lako ni kutuongoza kwenye mapenzi yako, kusudi lako ni kutujaza, kusudi lako ni kutupigania, kusudi lako ni kutupa nguvu za kuweza kuwa na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana, waangalie watumishi wako asubuhi ya leo, mioyo yao ina shauku. Ndio maana Bwana wamechukua hatua, wamesimama madhabahuni mwako kwa ajili Bwana ya kutafuta kiwango kingine. Roho Bwana, angalia mioyo hii, angalia shauku hii, waguse watumishi wako kwa ajili ya kazi wako, kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, na hitaji la kanisa ni Roho Mtakatifu, hitaji la watumishi ni Roho Mtakatifu, kweli ya Ukristo ni Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie, hasa katika siku za leo, siku ambazo watu wanatumia maarifa. Tunahitaji kujazwa ili tutembee katika uhalisia wako, katika jina la Yesu. Tunashangilia, piga makofi kwa Bwana, mpe Mungu utukufu na sifa na heshima, kwa sababu amestahili, katika jina la Yesu aliye hai.
Haleluya. Tumpe Bwana Yesu makofi ya furaha. Amen. Naomba tuke.